Hayo yote yanafanyika chini ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ambayo imekuwa ikitoa huduma za kibingwa sasa, na zile safari za kwenda ughaibuni kwa ajili ya kupata matibabu ya kibingwa ya moyo sasa zinasalia kuwa historia. Na hili linafanywa si hapa nchini Tanzania, lakini hata nchi za jirani. Tumeona kambi za madaktari bingwa zikienda kutoa huduma huko katika nchi nyingine, na hili limetupa shauku ya kufahamu sasa teknolojia hizi zimekuwa kwa kiasi gani katika taasisi ya moyo ya JKCI na nchini Tanzania kwa ujumla. Na sasa ni habari njema kwa wagonjwa wa moyo na watu ambao wana changamoto mbalimbali za moyo kwamba wanaweza sasa wakapata matibabu hapa hapa nchini. Tukilozungumzia hili tunaye Dr. Saleh Mwinchete ambaye ni daktari bingwa moyo kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Karibu sana daktari.
Nashukuru sana.
Na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Asante sana.
Kwanza tueleze tu kwa muhtasari kwa sasa hivi tumefikia level gani ama hatua gani za kitaalamu ya matibabu ya moyo?
Naweza kusema tumefikia hatua ya juu kabisa kwa sababu tunaweza kutoa huduma ambazo zamani zilikuwa inabidi uzifate nje ya nchi, lakini kwa sasa tunaweza kufanya hapa hapa kwetu. Na kihistoria mfano tulikuwa zamani kabisa wakati tumeanza tulikuwa tukifanya upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, lakini sasa hivi tunaweza kufanya upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, kupitia tundu dogo kwenye paja, tukafanya upasuaji wa aina mbalimbali, kuzibua mishipa ya moyo na mishipa inayopeleka damu kwenye moyo. Tunaweza kuziba matundu kwa wale wanaozaliwa na matundu kwenye mioyo yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuwezesha kuhudumia wagonjwa wengi wote wa hapa Tanzania na wengine wanaotoka nje ya nchi. Lakini pia imetuwezesha kupata hata wataalam, tuseme kukaribisha wataalam kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kuja kwanza kujifunza, kwa sababu aina ya wagonjwa tulionao ni tofauti na walionao wao. Kwa hiyo wanakuja kujifunza kwetu, tunabadilishana ujuzi. Hapa ninavyozungumza sasa hivi kwa mfano, Arusha kuna mkutano mkubwa sana wa kidunia wa kujadili maradhi ya mfumo wa umeme wa moyo. Na utaona Tanzania ni nchi pekee katika ukanda wetu ambayo imefunga mtambo maalum kwa kukagua mfumo wa umeme wa moyo, inaitwa Kato machine. Unaona vitu kama hivyo vina attract hata wataalam kutoka duniani kusema ngoja tuende Tanzania hapo hapo tukapate kujifunza wamewezaje kufikia hapo. Na hiyo imetusaidia kupunguza safari za nje kwa wagonjwa wetu. Lakini pia imetuwezesha sisi kuwa na mawasiliano na kuwawezesha wagonjwa kuweza kuelewa maradhi yao, kwa sababu tunakuwa tunazungumza lugha moja, tunawaonyesha kabisa kwamba hapa tatizo lako ni hili hapa. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaushika ugonjwa wake. Na inarahisisha hata katika kuwaelewesha namna ya kutumia madawa, kwa sababu anakuwa anafahamu nini ninachoumwa kupitia teknolojia hizi ambazo tumezifunga sasa hivi. Tuna vifaa maalumu kwa mfano vya kumfuatilia mgonjwa akiwa alipo, kufanya monitoring. Anafungwa kifaa labda kinapima pressure yake masaa 24. Kwa hiyo tunaweza kupima hata pressure kwa uhakika zaidi. Yeye anakwenda nyumbani na mashine, anaenda kuishi katika mazingira ambayo huwa anaishi kila siku. Kwa hiyo pressure ambazo zitajisoma ina maana zitakuwa ni zile ambazo ni za kweli na sio ambazo zimepanda kwa sababu amekuja hospitali au zimeshuka kwa sababu amekuja hospitali. Kwa sababu wako wagonjwa akija hospitali anajiona yuko sehemu salama, pressure yake inakuwa nzuri. Kwa hiyo tutashindwa kumgundua huyo mgonjwa. Lakini kwa kutumia hizi mashine sasa tunaweza kuona kwamba huyu bwana kwa masaa 24 au zaidi pressure yake ilikwenda hivi, na sasa tutachagua matibabu na tunamuonyesha kabisa wakati gani pressure yako inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata dawa utakunywaje, nini usifanye, nini ufanye, kwa kupitia teknolojia. Pia tunaweza tukaangalia mfano mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo, vifaa tulivyokuwa navyo miaka ya nyuma Au ambavyo viko sehemu nyingi ni vile ambavyo vinaweza kurekodi mapigo ya moyo ndani ya sekunde labda 12, muda mfupi sana. Lakini sasa hivi sisi tuna vifaa ambavyo vinaweza ku monitor mapigo ya moyo kwa masaa 24. Kwa hiyo tena tunaweza tukaona mapigo mbalimbali na mgonjwa anaenda nayo mashine nyumbani, kwa hiyo anaenda katika mazingira yake halisi anayoishi. Kwa kama kuna viamshi, kuna stress upande huo ambao anaishi, basi mashine yetu itaweza kurekodi. Atakaporudi hospitali tutaichukua ile mashine, tutatoa chip maalum, tutaiweka kwenye kompyuta, tuna analyze, tunaweza kuona kwamba mgonjwa wetu ameendeleaje katika hicho kipindi na ana tatizo gani. Na kwa namna hiyo tunaweza kuwasiliana naye na kumwambia ana shida gani, na juu yake tukajua nini cha kumtibu. Na haya yote zamani ilikuwa lazima uende nje, lakini kwa sasa hivi kila kitu tunakifanya hapa hapa kwetu.
No.
Kwa kiasi gani mmekuwa mkitoa haya matibabu kwa wastani pengine wa wagonjwa, hasa kutumia hii teknolojia mpya?
Kwa mwaka tunaweza kwa mwaka kwa magonjwa ya aina mbalimbali ya moyo, lakini kwa mfano kupitia tundu dogo tunaweza kupima wagonjwa hadi 2000 kwa mwaka mmoja, na kwa maana ya kutoa matibabu ya kuzibua, kutegemea na wale ambao tutawakuta wana maradhi hayo, wapo ambao tunawafanyia kufikia hata watu 400, 500 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni ukifananisha na jinsi ambavyo tulianza mwaka 2015 mpaka sasa hivi, idadi imekuwa ikiongezeka kwa sababu utaalamu umekuwa ukiongezeka. Na kubwa zaidi kwa uwepo wa teknolojia hii ni kwamba sasa hivi tunaweza kufanya zile tuseme kesi ngumu, complex cases tunaweza kuzifanya pia, ambapo zamani tulikuwa hatuwezi kufanya, lakini sasa hivi tunaweza kufanya complex cases kwa sababu uwezo tumekuwa nayo, wataalamu wameshaelimika na vifaa tunavyo. Na pia kupitia msaada wa teknolojia tunaweza kufanya kitu kinaitwa live case. Live case maana yake sisi tunakuwa hapa kwenye chumba chetu cha upasuaji, tunaweza tukaungana na wenzetu waliopo popote pale duniani, wao wakawa wanaona hatua za upasuaji ambazo tupo nazo tunafanya hapa kwetu, na wao wakawa wanatoa maoni yao, labda katika hatua hiyo fanyeni hiki, katika hatua ile fanyeni hiki. Kwa tunakwenda tunaweza hata kufanya zile complex case kwa kupitia mfumo wa teknolojia mtandao.
Sasa ni katika hatua gani ambayo unajua kwenye haya mafanikio kuna hatua ambayo pia mnakuwa bado hamjafikia, pengine ni katika hatua gani ambayo mgonjwa wa moyo sasa italazimika aende nje, ama sasa hivi mmeshajitosheleza kwa maana ya kwamba kwa changamoto zote mnaweza kuzimaliza hapa hapa Tanzania?
Naweza kusema kwamba imebaki kwenda nje kwa kiasi kikubwa ni chaguo la mgonjwa mwenyewe kwamba bwana mimi I feel kwamba nataka kwenda nje, lakini kwa maana ya utaalamu kwa kweli tunao utaalamu mkubwa sana kwa kupitia madaktari bingwa ambao tuko nao hapa hapa Tanzania, lakini pia tunapokuwa na wagonjwa ambao tunafikiri tunahitaji majadiliano zaidi, huwa kuna wataalamu wanaopita hapa. Kama nilivyosema, kwa sababu ya ufanisi wetu tumevutia wataalamu mbalimbali kutoka duniani kututembelea, na wanapotutembelea basi pale, kwa sababu vifaa vyote tunavyo kama ambavyo wanavyo wao. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa ambao tunaona labda ni wagumu sana, tunawaweka katika register maalum. Wanapokuja wenzetu ambao walitutangulia, basi tunakaa nao, tunajadili wale wagonjwa, tunaona nini tunaweza kufanya na tunawafanyia pamoja na wataalamu wenzetu, timu zetu za Tanzania zikiwa ndio zinaongoza matibabu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunatibu magonjwa yote ya moyo. Ni machache sana ambayo kabisa hayawezi, labda kwa mfano kupandikiza moyo, hilo bado hatujafikia.
Okay, sasa.
Daktari, pamoja na uwezo wetu wa kutibu magonjwa haya ya moyo kwa teknolojia hizi za kisasa, ni mambo gani pengine ambayo tunaweza kubadili ili kuepukana na changamoto hizi za maradhi ya moyo?
Unaweza kurudia swali?
Nasema pamoja na teknolojia ambayo tunayo ya kutibu, ni mambo gani ambayo tunaweza kubadili mfano kwenye mitindo ya maisha ili kuepukana na maradhi ya moyo?
Okay, swali zuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla tunatakiwa kama binadamu tuishi maisha ambayo ni rafiki kwa afya ya moyo. Na maisha ya namna hiyo mfano wake ni kutokunywa pombe. Pombe sio nzuri. Kuacha kuvuta sigara, kuepuka na kujifunza kuishi na tuseme mihemko au stress. Tujifunze kuziepuka pale inapowezekana, na pale inapowezekana, inaposhindikana basi tujifunze namna ya kuishi nazo, kwa sababu tukiziruhusu zinaweza kuathiri ufanyaji kazi wa moyo wetu. Inaweza kukuletea maradhi ya mfumo wa umeme wa moyo kwa sababu tu ya stress. Inaweza kufanya moyo wako ukatanuka kwa sababu tu ya stress. Kwa mfano mifarakano katika jamii inaweza kufanya mtu akapata maradhi ya moyo, inaweza kufanya moyo ukasimama, na nimeshawahi kusikia. Wapo watu wamewahi kupoteza hata maisha au kuzimia. Tunaona kwenye viwanja vya mipira kwa sababu ya timu yake imeshinda, imefunga goli wakati ule, basi mtu akapoteza fahamu. Inaweza ikatokea hiyo. Kwa hiyo mihemko inaweza kupelekea mtu akapata mshtuko. Kujaribu kuiepuka, kuepuka vitu tunaita stimulants, kama unywaji wa kahawa mwingi kama hivyo, lakini kuwa na uzito wa wastani. Kwa hiyo tupunguze kula ile tunasema wanga, sio tuache kula, hapana, tunapunguza, tunakula mboga mboga na matunda kwa wingi, chumvi inakuwa kwa mbali. Sawa, tufanye mazoezi angalau dakika 30 kwa siku, kila siku, ikiwezekana wiki nzima tufanye na pengine hili la mazoezi tufanye katika maeneo salama, labda kwenye viwanja. Nafikiri mnafahamu matatizo yanayoweza kutokea kutokana na kufanya mazoezi sehemu ambazo sio salama. Kwa nafikiri kwa ujumla tunatakiwa tuishi hivyo ili kujilinda tusiingie kwenye kuwa na maradhi. Watu wanaweza kuwa na maradhi mengine ni ya kurithi, lakini ukayazuia. Kwa mfano ugonjwa wa shinikizo la damu ni wa kurithi asilimia 95, lakini unaweza ukauzuia usiwe ugonjwa kwako. Unao, lakini usiwe ugonjwa kwa maana ya kuonekana na kukuletea shida kwenda hospitali, kwa kufanya vitu vyepesi, mazoezi, kula chumvi kwa mbali, mboga mboga, kulala vizuri, no stress.
Nakushukuru sana daktari, asante sana.
Asante.
Na shukrani sana kwa kutolea ufafanuzi kuhusiana na teknolojia ambazo zinatumika kwenye kutibu magonjwa ya moyo, na tunawatakia kila laheri katika kutoa huduma za kibingwa zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni Dr. Saleh Mwinchete ambaye ni daktari bingwa kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.